Sasa mjadala ulikuwa ni mkubwa sana kufuatia ishu nzima ambayo inaendelea mtandaoni, hasa kufuatia picha za msanii Harmonize kupostiwa na mrembo anayejulikana kwa jina la Rosie the Chocolate, ambaye yeye ndiye ambaye alipost hizo picha za Harmonize na zikasambaa mtandaoni. Kulingana na jinsi ambavyo watu wameipokea, wameitafsiri kama Harmonize ni mtu ambaye yani amekuwa akijiachia sana na ni mtu ambaye pia amekuwa akiwa na mahusiano ya hapa na pale, kitu ambacho watu wengi pia waliona ni kama Harmonize anajishushia heshima na kwa upande wake, kwa jinsi ambavyo watu wengi wanamwangalia kama msanii. Sasa baada ya maneno kuwa mengi sana mtandaoni, comments nyingi sana na kila mtu akizungumza na kwa upande wake kwa jinsi ambavyo ameona na mjadala unaendelea huko mtandaoni, hatimaye mrembo huyo ambaye anajulikana kwa jina la Rosie the Chocolate ametangaza wazi kwamba ameitwa na kituo cha polisi kufuatia kosa la kumpiga picha msanii Harmonize akiwa amelala na kisha kusambaza picha hizo mtandaoni bila ridhaa yake. Kupitia na chapisho lake ama sehemu ya ujumbe wake ambao ameuandika, kwanza ameposti picha ya Harmonize alafu akaandika hivi: Ndugu wa Tanzania, kwa majina naitwa Rosie Mwanga maarufu kama Rosie the Chocolate. Nakiri kuitwa na kituo cha polisi kwa mahojiano kufuatia kosa nililofanya la kumpiga picha Harmonize, akamention pale picha za mnato bila ridhaa yake, tena akiwa amelala na kuzisambaza mtandaoni. Nimekiri makosa hayo mbele ya polisi na naomba radhi, nipo mbele yenu kumuomba radhi muhusika kwa kumpiga picha hizo. Hakika kitendo hicho ni cha uzalishaji na nimetambua kwamba nimekosa kisheria, pia sio kitendo cha kibinadamu. Samahani sana my brother Harmonize. So yeye ameonyesha kukiri kosa ambalo amelifanya kwa jinsi ambavyo watu wengi mtandaoni wameipokea, ikiwa ni ishara ya kwamba hawajafurahishwa na jinsi ambavyo mrembo huyo kuposti hizo picha na mnato za Harmonize, kitu ambacho watu wengi hakikuwafurahisha. Lakini hiyo taarifa ambayo ameiweka ni ishara kwamba yeye pia ni binadamu, kwa hiyo anakosea na amekubali makosa yake kwa jinsi ambavyo yeye amepost hizo picha. Na kama ambavyo tunajua masuala ya kimtandao kuna taratibu zake, aidha mmekubaliana kupost hizo picha basi mambo yatakuwa sawa, lakini kama hamkukubaliana lazima watu waje, vyombo husika, mamlaka husika I mean, zije zifanye upelelezi na kujua kwamba kwa nini ilipelekea wewe ulipost hizo picha, ulikuwa na akili zako timamu ama ulitumia kitu ambacho kilipelekea wewe kujikuta tu ukipost hizo picha au la. Kwa hiyo lazima upelelezi ufanyike ili kuja na majibu sahihi.